Wizara ya Mali Asili na Utalii, Mheshimiwa Mwanyika. Mheshimiwa Mwanyika.
Mheshimiwa Spika, naomba swali langu 103 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inachukua hatua mbalimbali za kuhakikisha uvunaji wa rasilimali misitu unazingatia uongezaji wa thamani wa mazao hayo kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya soko la ndani na soko la nje. Katika kutekeleza mpango huo, serikali imeendelea kutoa elimu kwa wadau wa mazao ya misitu kuhusu matumizi ya teknolojia ya kisasa katika uongezaji thamani katika mnyororo mzima wa mazao ya misitu. Aidha, wizara imeanzisha kituo cha mafunzo ya misitu na viwanda vya misitu kilichopo wilayani Mafinga mkoani Iringa, ambacho kinatoa mafunzo ya kuongeza thamani mazao ya misitu hususan mikoa ya nyanda za juu kusini. Kwa mwaka wa fedha 2024/25, jumla ya vijana 27 wa kozi ndefu na vijana 103 wa kozi fupi wamehitimu, ambao hutumika kutoa mafunzo kwa wakulima wa miti katika mikoa hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeandaa mpango mkakati wa kitaifa wa mazao ya mbao yaliyohandisiwa kwa mwaka 2021 pamoja na mpango kazi wake kwa mwaka 2021/31. Mpango mkakati huu umesaidia katika kuimarisha uzalishaji na biashara ya mazao ya misitu yaliyohandisiwa, ambapo hadi sasa kuna jumla ya viwanda 48 vinavyozalisha bidhaa ya vinia katika mikoa ya Iringa na Njombe, na kati ya viwanda hivyo viwanda 27 vipo katika jimbo la Njombe mjini. Vile vile wizara imeandaa kanuni kupitia tangazo la serikali namba 266 la Machi 2023 linalolenga kusimamia usafirishaji wa bidhaa za mazao ya misitu yanayoingia na yanayoenda nje ya nchi. Aidha, hadi kufikia Disemba 2024 kiasi cha mita za ujazo 38,056 za bidhaa za misitu zilizoongezewa thamani zenye thamani ya dola milioni 9,779,813 zimesafirishwa kwenda nje ya nchi.
Mheshimiwa Mwanyika.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana kwa majibu ya serikali na tunawashukuru vile vile kwa hizo juhudi zote ambazo wanazifanya. Lakini nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, natambua sasa kwamba vibali vinaendelea kutolewa kwa wale wazalishaji wa vinia katika kipindi hiki ambacho sisi tunaomba serikali ihakikishe kwamba thamani katika mazao ya misitu inaongezwa. Sasa swali, serikali ipo tayari kutoa masharti kwamba hawa hata kama wanafanya uvunaji, na ni kampuni za nje zilizo nyingi kutoka sehemu za Asia, hata kama wanafanya uvunaji, je, wanaweza wakawapa masharti kwamba wavune lakini wawe na mpango kazi wa kuhakikisha kwamba wanajenga viwanda vya kuongeza thamani katika mazao haya ya misitu na hasa vinia? Swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, hata kwa hiyo kidogo ambayo inachukuliwa kama mazao ya misitu na yanakuwa processed, bei ambazo wakulima wanapewa ni ndogo sana. Tutaiomba serikali ni kwa nini isiweke utaratibu wa angalau kutoa bei elekezi ambayo iko fair kwa wakulima wetu wa mazao ya misitu.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Mwanyika kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Bunge linakumbuka kwamba tulikuwa na zuio la kuruhusu usafirishaji wa vinia na serikali ilipata muda wa kuandaa utaratibu mpya ambao sasa unatumika kuwaruhusu wenye viwanda kuweza kuzalisha vinia na kusafirisha nje ya nchi. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kupitia utaratibu mpya uliowekwa, wote ambao wamepewa leseni za kuzalisha na kusafirisha vinia nje ya nchi wamewekewa utaratibu wa kuhakikisha ndani ya kipindi cha miaka miwili Wawe wamejenga uwezo wa kuboresha viwanda vyao ili kuweza kuongeza thamani ya bidhaa wanazozalisha hapa ndani ya nchi. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tuko vizuri. Kuhusiana na swali lake la pili, muda wote tunaongozwa na nguvu ya soko, lakini tumepokea ushauri wake, tunaenda kuufanyia kazi, tutaona jinsi ambavyo tunaweza kuaccommodate.
Asante waheshimiwa.